Wa serikali yake huku akimiminia sifa kochokocho naibu rais Kithure Kindiki wakati wa ibada ya kanisa katika ngome ya kisiasa ya naibu wake katika kaunti ya Tharaka Nithi. Rais ametumia jukwaa hilo kuhimiza umoja, kukosoa siasa za lawama na kutangaza dhamira ya serikali katika miradi ya maendeleo.
Leaders who they lead with, we continue to welcome you.
Na kwa vile atakuwa na nafasi nzuri ya kujieleza na kuleta salamu.
Rais William Ruto ametetea rekodi ya serikali yake akisema uongozi wake umejikita katika kutafuta suluhu badala ya kulaumiana kisiasa. Akizungumza katika ibada ya kanisa katika chuo cha walimu cha Presbyterian Rubate, kaunti ya Tharaka Nithi, Rais amemsifu naibu rais Kithure Kindiki akimtaja kuwa mwaminifu katika kazi yake.
Ile mimi nilifanya chini ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na nikaelewa mpango wa serikali na nikaelewa nini inaendelea kwa wizara gani. Huyu profesa has done better than me. Ameelewa miradi yote ya serikali. He has been to many places 3 times in the last 1 year. He has been to 3 times more places than his predecessor.
Rais alisema Kenya isingepata naibu rais bora zaidi, akiongeza kuwa Profesa Kindiki amefanya kazi bora akilinganishwa na aliyekuwa naibu wa zamani Rigathi Gachagua. Huku akihamasisha umma kumuunga mkono kwa miradi ya serikali, alitaja kukamilika kwa soko la Chuka kama sehemu ya maendeleo yanayoendelea.
Kitu ya pili, kiongozi apimwe na kazi yake ile anafanya saizi. Na ya tatu, apimwe na maono na agenda aliyonayo kwa taifa letu la Kenya.
Rais sasa akiwataka viongozi kuacha siasa za kulaumiana na badala yake kushirikiana kutatua changamoto zinazoikabidhi nchi.
Na wauliza viongozi, jameni, wacheni kiburi mingi bwana. Punguzeni.
Ruto alionya dhidi ya siasa za uchaguzi wa mapema akisema viongozi wanafaa kujikita na huduma kwa wananchi.
Wanataka kuamua nani ataongea kwa mazishi. Wanataka kuamua ati watatoa ruhusa, ati mtu akitaka kwenda mahali fulani lazima waombwe ruhusa.
Aidha, alieleza kuwa ana imani serikali yake itafaulu mtihani wa wananchi mwaka ujao, akisema watapita kwa alama za juu kutokana na kazi aliyoifanya. Linda Alela, TV47.